Ujana unakula kama kawa.
Anachewa sana na mwanaume ambaye amemweka mtu wake public kuliko yule.
Ambia huyu mdada siku akiachwa anaweza akajiua.
Yo, what's up everybody? It's your boy Lilb3rn here. Karibu kwenye Raw episode 5. Na kwenye episode 5 ya leo niko na Salsha na Madona. Tutaenda kupiga story mbalimbali kuhusu creative, tutaenda kupiga story kuhusu love stories and more.
Yeah.
First of all, Madona, you're welcome.
Asante sana, asante sana.
Also Salsha, you're welcome.
I'm here.
I know nyewe wote wawili hamfahamiani, lakini kupitia Raw leo mnaweza mkafahamiana na kubadilishana mawazo kwenye vitu moja mbili tatu. Kabla ya kwenda mbali, it's better mngejitambulisha kwamba watu ambao wanaangalia Raw leo hawafahamu who is Madona, who is Salsha. Madona, you're welcome.
Bwana, mimi naitwa Madona, ni kijana, sina CV kubwa, ni kijana, ni content creator, nipo kwenye segment ya kutengeneza content kuhusu art and entertainment.
Ndio.
Nimebase sana huko. Hivyo pia ni mwanafunzi na vitu kama hivyo.
Perfect.
Kwenye kujuana nimuulize kidogo, wewe ni kijana wa 2000 au wa 3000 au wa 1900?
Kijana 2000.
Okay.
Perfect.
Mi naitwa Salsha, lakini jina langu kabisa ni Salma Mgoso. Kwa ujumla mi ni mwandishi wa habari, lakini pia ni content creator, ni modo, navaa kwenye maduka ya nguo na ni mwalimu pia.
Mwalimu wa somo gani?
Wewe sasa kwa gani?
Ah,
Jamani, huyu ni mwanafunzi wangu. Nilimfundisha civics na Kiswahili na history na language.
Yeah, she's the best. Anajua maswala vizuri sana.
Yeah. Na cha mwisho mi ni mlezi, nalea sana watoto na vijana.
Sawa sawa. Tuanze kwenye swala kuhusu mahusiano. Watu wanavyoona mahusiano ya watu kupitia mitandao wanahisi labda ndio the way mahusiano wao ndivyo yalivyo. Sasa ni vizuri kuonyesha uhalisia wa mahusiano yako au followers wako kujua kiundani bana, mahusiano ya Salsha yako hivi, mahusiano ya Madona yako hivi, apart from labda kufanya content na vitu vingine. The way mahusiano yako yalivyo kwenye halisia, it's better kuyaonyesha kwa followers wako.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja, niwaambie wote. Swala la kuonyesha mahusiano yako hadharani, yani tunasema unafanya mahusiano yako yawe public, ni masuala ya kuamua.
Ndio.
Wewe na mwenza wako mnaamua.
yeah, kweli.
Kwa mfano mimi nimuuliza mwenza wangu kwanza, je, unapenda tuwe public au tuwe private?
Ndio.
Tukakubaliana kwamba tuwe public.
Public.
Sisi sio kidogo kusema kwamba tunafichana. Sawa.
Tunapishana.
Haijakuwa na effect.
Of course ndo ninakoelekea.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukubaliana ndo tukaanza kupostiana, tunamposti Instagram, ananiposti WhatsApp, tunapostiana, umeona? Sasa kuna ile effect ipo.
Kweli.
Kwanza tunaanzia kwa wazazi. Mzazi, wewe kupeleka chuo ukasome, wewe una post mpenzi, unasema
Na hii.
Inakuwa noma sana.
kweli, inakuwa noma sana, umeona?
Kweli ndio.
Lakini mimi wazazi wangu wote niwaelewa. Kwa hiyo cha kwanza nikamwambia kwamba huyu mtu ninamwamini, ananiamini na tumekubaliana. Kwa hiyo naamini si mtu mbaya kwangu, ni mtu sahihi kuliko hata huko kwingine ambako nimeshawahi kuwa.
True.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hata nikimposti msiogope, na focus kwenye masomo. Uzuri wao wanaona darasani naendelea na bamiza.
Ah.
Yeah, kwa hiyo na tena na mahusiano yangu yakawa nanijenga, naendelea kufaulu vizuri darasani. Sasa tunarudi pale kwenye swali, unavyoonyesha mahusiano mtandaoni yana uhalisia na yani ilivyo sasa kiuhalisia.
Yeah. Ndio.
Mara nyingi mtandaoni tunaposti nyakati za furaha. Nitaposti niko na baby beach, sijui tupo wapi tunakula biriani, tutaposti tumeenda vacation Zanzibar, nini.
Yeah.
Lakini in real sense kuna muda tunagombana, lakini hatuposti hivyo vitu. Na ni unashauriwa usiposti. Kwa nini uposti mnagombana unaposti, au mmegombana unaanza kuandika status, my baby amenifanyia hivi hivi? No. Posti vitu ambavyo ni positive, kwa sababu ya
Positive, yeah. Watu wanaangalia, yeah.
mimi nina followers wengi na nina watu wengi ambao nimewafundisha, wengine ni wadogo zangu, wananiangalia mimi kujifunza kwangu. Kwa hiyo mahusiano yangu na posti vitu ambavyo vitawajenga pia.
Kweli.
Mwingine akiangalia anasema wow, Salsha na mpenzi wake amempost and they are together, wana furaha. Kwa hiyo mimi naweza nikawa hivyo. Yeah. Lakini nikianza kupost tunagombana, tumetukanana, sijui tukaje. Hata tukiwa kwenye breakup mimi huwa siwaambii watu.
Haijengi.
Na ukitokea nimesema basi nimeposti meme au ishapita miezi miwili nipo kwenye breakup ndio nitasema kwamba I'm single.
Kwa mafumbo.
Yeah, kwa mafumbo mafumbo hivi sana, unaelewa? Yeah.
Ndio.
Na kuna muda inaweza kuwa mimi na yeye tumegombana sasa hivi.
Ndio.
Lakini ndio unaona nimepost. Yeye anasema, oh, sherehe Pembeni, umeone ni kwa sababu tu ile tunaangalia positivity kuliko negativity.
Negative.
Kwa upande wangu naona kwamba kupostiana ni kwanza ni makubaliano kama alivyoongea Miss hapo, lakini pia yani mi sioni kama kuna uhalisia sana, yani kuna umuhimu.
Ndio.
Yani kama mimi nimekutana na mtu mdada ambaye nimemkuta hajulikani,
Yeah.
Ndio.
basi sidhani kama kuwa na mimi yeye kimapenzi yani ina umuhimu sana yeye kumweka public hivyo, sijui hivyo, yani mambo ya hivyo. Lakini pia ni watu, yani ni watu wenyewe na mentality zao. Kuna wengine kama alivyosema, yani sijui nisemeje, lakini ni watu, mimi naona tu ni watu wenyewe tukukubaliana hivyo
Kweli.
Sawa sawa.
ya, ila sio kwamba mkiwa mnapostiana eti inaongeza kitu kina mapenzi au sijui ndio itafanya mlast sijui nini, siamini hivyo.
No.
Sasa Madona, wewe kwa upande wako, si unajua ile ukiwa una hivyo, ukiongelea kwa wanawake waga ni kawaida, akisema labda mposti mtu wake, yeye hata akifunga njia zake waga haina noma.
Na.
Wewe kwa upande wako upo tu ile kumposti mama la mama, wakati ndani kuna vingine una nanili hiyo, si unakuwa umejinanili au
Naina. Unaposti alafu kuna vingine unamaliza ujana.
Shida sio kwamba ujana unakula kama kawa na mama mtu ni tofauti.
sasa wewe yani mtu ushamposti, mtu anajua kwamba Madona anatoka na fulani.
Sasa umeshaposti. Umefunga?
Sasa mimi nakwambia kitu dogo.
Ehe.
Umeona wadada wanakuwaga wana, yani naongea hivi, sio naongea kwamba naongea tu hivi, naongea kitu ambacho nimekiona. Wadada wanachachawa sana na mwanaume ambaye amemweka mtu wake public kuliko yule mwanaume anayemficha.
Yaani akishaona Madona umetulia na mtu fulani, hapo hapo ndo Madona usipokuwa na mtu ndo
Hapo ndo game.
Huwa tunaamini kitu kimoja kwamba wewe ambaye amemposti mke wake au girlfriend wake, manake ni mtulivu, ametulia, hana mambo mengi.
Ndio.
Ila wewe ambaye unajifanya humposti mke wako, ila kando kando. Kwa hiyo mimi siwezi kukufuata, unajua kwa sababu una makando kando. Ila yule ambaye ameposti tayari ametulia.
Jamani, mnaoangalia leo mmeshapewa hiyo njia hiyo.
Hiyo alitaka
Kodi
Unakuta unaangalia upati mama nini, huyo uliye naye mposti, watajua kumbe
mpost,
posti watakupata.
umetulia, watakuja.
of course, post na mimi nikampost, tukawekana public.
Ndio.
Competition ilikuwa kubwa sana kwake. Yaani mimi nilikuwa nakutana na watu pieces zinazoenda kwake mpaka nikasema
Yaani kila mtu anakuja kwa lake.
Ndio.
Mwingine anataka kuja challenge, mwingine yani
Yeah. Mwingine nataka tu awavunje, yani kwamba mnapozungumza mnapendana.
Mkajikuta mnapendana, ndio.
Na cha mwisho,
Ndio.
posting your lover haimaanishi ni mapenzi.
Ndio.
No, unaweza ukamposti mtu na wala hata, yani sio kwamba unampenda. Na uhalisia kwa hivyo, wale watu ambao wanaposti sana watu wao, asilimia kubwa ni biggest cheaters in the world. Anampost ili mtu wake awe confident kwamba bibi wangu ananipenda, ananipost, watu tu wananijua.
Niko na fulani. Ndio, ndio.
Lakini wale watu huwa wanacheat sana kwa sababu wanajua mpenzi wangu yani anawazia, basi nishampost hawazi kama mimi na cheat, ila nyuma ya pazia ana cheat sana.
Then ushai kuposti kitu either labda ni TikTok, ni WhatsApp, Instagram, alafu hivyo kiposti tu ameview watu wawili, wakaambia wakafuata wa Madona, Salsha umezingua, futa. Umeona, yani akamwambia kitu fulani cha kiaisho, futa.
Yeah.
posti kama hivyo ishatokea kwamba umeposti kitu umekosea. Katika kuangalia vizuri, hapa kama hajakaa vizuri, unakifuta nini? Unaposti, lakini hiyo issue ya watu kuongea nini, of course inakata. Ni kweli kabisa inakata. Yaani kuna mtu anaweza, wewe unaweza ukawa unaposti kitu ukiwa na intention fulani, alafu mtu akaenda kuangalia kitu kingine kabisa, yani video yako labda unahusu biashara, mtu akaenda kuangalia mambo ya insecurity zako, afu akaku pale pale
Tofauti. Pale pale. Kwa mfano umejiposti zako tu mwenyewe, mtu anakukomentia pale, mke wako huko nyumbani analia.
Yeah.
Au mke
Au unakuta umeposti kitu, alafu mtu anakuja comment section, anakuja kucomment kitu ambacho hakina uhusiano na kile yani kabisa ulichokiposti.
yeah,
Nakata.
Yeah, of course.
kata.
Then yako labda nafanya content hizi lakini watu wanakuwa against me.
Of course.
Ukaachana na kufanya labda kitu hicho ulichokuwa unakifanya wakati kilikuwa on that time kilikuwa na profit to your side, lakini baada ya hizo pressure za watu sijui nini nini maneno maneno uka quit.
Yeah. Okay. Of course, tukianzia mwanzoni, kama unakumbuka, kabla sijamaliza chuo Nilikuwa nafanya content fulani, mara naendesha baskeli, ehe, mara sijui nimetembea nimefanyaje sana viral, mara tu mnanisikia wapi.
Baiskeli ya. Na ulienda viral nakumbuka.
Sasa unajua kuna muda hivyo unaongea tu ili watu wa comment au ili post yako iende, haujaiangalia vizuri impact ya ile video itakuwa nini. Kwa mfano ile video ambayo nilikuwa nasema wadada ambao ni wembamba mnaliftia wapi kunafanya hivi.
Itakuwaje?
Sasa watu walikuja waliongea sana, wengine walitukana, mpaka mama yangu alionyeshwa ile video. Mama yangu anatumia sana Facebook, akakutana nayo mtu mwingine kaposti Facebook, watu walikuwa wanaposti nguoni, umeona?
Yes.
Sasa ndio nakuja kuongea, ila kweli wakati naongea mimi naongea kiutani, ya sikuwaza kwamba itakuwa na impact kama hii, umeona?
Kufani ya impact hiyo.
Lakini yani sijui nisemaje, ila ndio hivyo inakuwa inakata, ila at the end of the day kama nilivyosema, kama kitu unaona kwamba ni sahihi, sijavunja sheria, basi siku hizi mambo hayataki userious.
Hamna we
Mambo hayataki userious, unafanya yeah.
Maisha yenyewe haya.
Madona, wewe hivyo kufanya content labda watu kuongea maneno tofauti tofauti either in comment au unakuta kuna mtu sometimes tu yani ana hate ya kwake yeye mwenyewe anakupigia tu mjui matusi nini, haijai kukukata hiyo.
Mimi kwenye comment, yani comment of course, yani comment mimi nazipuuziaga. Of course zinakuwepo za kawaida, lakini sio za hivyo yani mimi kusema nini, kwa sababu nilivyokuwa naanza kitu nilikuwa nakijua kitu. Yani nilikuwa najua kabisa nini ambacho naenda kukutana nacho.
Yeah.
Ehe, lakini tu kuna vile watu tu jinsi wanaweza kukuchukulia. Unakutana na hivyo vitu, lakini wewe kama kitu ulikuwa unakifanya lazima ujue yani impact zake na consequences zake zote utakazokutana nazo, na ujue kabisa unaweza ukakibeba.
Yeah.
Ehe, kama unaweza kukibeba basi naona kila kitu kiko fresh.
Okay, let's move to the next one. I know all of you yenyewe ni ma creators, content creators and other stuffs.
Yeah.
Lakini mainly I know you ni creators. Sasa sometimes labda unaweza kuta unakuta kuna kipindi fulani ambacho unakosa content maalum ya kupost. Iti.
Yeah.
Sasa kwa mfano labda wewe unapata deal ya kwenda labda sehemu kumfanyia mtu biashara, akataka ajue labda insight yako inaendaje. Ukienda mtu unasoma insight 1K, hata mimi mwenyewe siwezi kukubali kufanya biashara na maana yake yani mwezi mzima watu wanaoreach account yako watu 1000, hapana, inaenda.
Labda upige biashara ya mabeseni.
Mtu anakosa trust na kufanya biashara na wewe. Sasa kuna kipindi ambacho unakuta wewe kama creator unashindwa kwenda na trend, yani labda kuna mambo ambayo yanatokea 1 2 3.
Yeah.
Maybe content zipi ambazo unaona yani nikizifanya hizi kwa muda huu ambazo labda sifanye content kama let's assume mimi labda hii week labda nisishoot my session, labda kitu gani ambacho utafanya apart from shooting labda hivi content na nini ku maintain ile insight yako isiweze kushuka.
Yeah. Maintain. Kwanza kwenye content creation. Content creation pekee, the start doesn't matter. Kinachomata ni consistency. Wewe umeanzisha podcast yako, kama huna consistency basi tena. Kwa binafsi mimi hapa, watu followers wangu wananifollow mimi kwa sababu yangu mimi, my body. Wengi wanapenda kuangalia shape, wanapenda kuangalia nini. Kwa hiyo napenda kujiposti sana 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 sana. Sasa kuna muda inafikia I'm broke. Sina nguo mpya ya kupost, sina nywele niliyosuka, umeone. Kwa hiyo sasa nakosa kitu cha kupost. Sasa napost memes. Kuna video fulani unajua sasa hii nikipost hii video inaenda. Kwa hiyo ninapost, yeah.
Unawezaje kujua kwamba nikipost hii hivi inaweza? Yaani kuna muda fulani tunashindwa kuelewa inakuwaje?
Watu wanapenda vichekesho, watu wanapenda kichekesho au video ambayo inagusa sana maisha ya watu. Kwa mfano mimi sio siku nyingi sana, ila juzi juzi tu hapa nilikuwa nimeacha kupost, nilikuwa kama nilikuwa rehab, yeah. Kwa hiyo sasa nikawa sijapiga picha mpya, sijasuka, yani sikuonekana kwenye mitandao. Yeah. Kwa hiyo sasa nikaona impression ilishuka sana, nilikuwa kwenye 600K ikashuka mpaka 190 kitu K. Hakuna kitu kinauma kama impression kushuka kwenye account yako.
Kushuka. Yeah.
Kwa hiyo sasa hata nikiposti picha yangu nakuta likes 100. Yaani watu hawakufuatilia tena, wameshapoteza wewe. Nikaposti video ya watu wanakoroma. Ehe, namna mbalimbali za watu ambao wanakoroma. Ile video kwanza mpaka sasa hivi ukiangalia ina 4M views. Ikaniongezea followers, imeniongezea kila kitu. Mpaka sasa hivi nikuonyesha impression yangu inasoma 4M. Sijawahi kupata M kwenye impression yangu.
Makofi.
4M sio mchezo.
Oya.
4, 4, 4.
Sio mchezo. Kwanza kwanza nikiingia kwenye simu yangu naangalia nasema okay.
Labda kitu ambacho ushawahi kuposti hapa hata ukuzania labda kinaweza kikaenda viral afu kikakimbia.
Ndio,
Ipo kitu kama hiyo.
kuna picha yangu moja tu ya ofisini Siku nilikuwa sijapanga kuvaa, yani sijapanga kupiga picha.
Ndio.
Niko tu mlangoni, dada mmoja anakuja na iPhone 6. Nikamwambia hebu nichakate picha moja kwanza. Kanipiga, nimeposti pale likes 2500. Na kati kawaida nishazoea yani sana labda 1500.
Mimi kwa upande wangu mimi naonaga tu kwa sababu hii content ninazozifanya zinahusu sana na burudani.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo yani mimi naonaga tu ni kutafuta tu ule ubunifu ambao utamfanya mtu aongee.
Yeah.
Ah, huyu jamaa chizi sana. Ah, umesingua sijui. Hivyo kuna muda unakosa kabisa hizo kwa sababu hizi content tunazofanya tunafanyaga watu wafurahi, tunawaburudisha, lakini unaweza kukuta wewe mwenyewe ndani yako hauna burudani muda huo, yani hauko kwenye mood ya burudani.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kuna muda mood inaisha kabisa yani.
Umepigiwa simu ya mwenye nyumba unadaiwa kodi.
Ehe. Kwa hiyo unapopata muda ule wa kuandaa burudani, wewe andaa za kutosha.
Kweli.
Let's assume labda siku moja mzee anakupigia au mama, mna kazi zenu mnapiga story na nini na nini. Afu baadaye kwenye katikati ya story labda alikuwa anakupa story za maendeleo ya nyumbani, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ah, bana ukajaribu tu kumshtua akili. Bana ye mama bana ye mzee. Ah, mimi na mchumba nataka nimpeleke. Wewe Salsha kwa age yako hiyo ulionayo na Madona kwa age yako hiyo ulionayo Gen Z. Unaweza ukampigia mzee au bi mkubwa ukamwambia bana mimi nimepata goma langu nataka nililete nyumbani hapo mjue.
Mimi kwa upande wangu bwana, kwanza mimi Mchaga. Babangu Mchaga, mamangu Mchaga.
Ndio.
Yaani sasa hivi tu nilivyo. Yaani naweza kuwapigia wazazi wangu simu, yani hawatanielewa.
Kwa nini sasa asielewe? Sasa haya ndio usipokuwa na mahusiano wanaanza kufikiria vitu tofauti.
Kwa sababu yani
Kumbe Madona mpaka sasa hivi kweli mchumba hana.
of course napo sipokuwa na mahusiano lazima waweze na kuchukulia fulani.
Inakuwa kele.
Lakini ni kitu ambacho atajali hasa mama yangu, huyo mwanamke mimi naenda kumtunzaje? Yaani huyo mwanamke kweli unamuoa, unamleta nyumbani hivi unamuoa.
Swali.
Unakaa
Unaweza kwenda kumtunza mtoto wa watu, sio kaniletea matatizo. Si unajua mama tena.
Au kama ni mwanachuo atakwambia lile bumu ndio unapeleka.
Ndio unapeleka sijui nini, vile vidogo. Kwa hiyo itakuwa
au unashangaa sasa wanakwambia hivi, tunaweza kukutana na mwanamke basi kumbe unaweza kutafuta hela. Sisi
Ndio.
unaweza kutafuta hela.
hela za matumizi ndo zimeishia hapo.
Usituambie.
Bana, tuwezi kuhudumia watu wawili na nini.
Ah,
Yani, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah, inakuwa noma.
Wanasema tukianza sasa tuende kwenye economy, tuende kwenye social.
kweli.
In life, ukitaka kufanikiwa lazima uwe risk taker.
Ya
Umeona?
Lazima urisk, yani wanasema the way utakavyo risk high ndo the way
Ehe.
utavu.
Fanikiwa. Ehe.
utakapofanikiwa. Ndio.
Mimi nahisi watu wengi wanajiuliza kwa nini mahusiano ya Salsha yanadumu na kwa nini yanakuwa stable. Mimi ni risk taker. Kwa hiyo mwanzoni wakati nakuja chuo, kwanza nilikuwa nasali kila siku. Nikaa nasema Mwenyezi Mungu, naomba unijalie nipate mwanaume sahihi wa maisha yangu ambaye nitakuwa sasa mimi sipendi kurukaruka, sio mrukaji. Kwa hiyo ni ambaye nitatulia naye na yeye atatulia na mimi.
Sure.
Kwa hiyo nilipokuja nikampata. Wiki ya pili chuo first year, wiki ya pili. Siuzi nilimpataje ila tujue nilimpata. So baada ya kumpata,
Mimi najua kwa nini mlipatana.
haya. So baada ya kumpata nikasema kwa sababu nilimuomba Mungu mwenyewe na ni sasa hivi mimi kwangu naona ni sahihi, hata kama labda umri bado mimi bado mdogo sana na tu, lakini bado mdogo sana. Lakini mimi kwangu naona ni wakati sahihi.
Ni mdogo mdogo gani? Mbona mimi mweza 90 20.
Mimi sijafikisha 24 bado. Yeah.
Ah, sawa.
Okay.
Kwa hiyo nikasema sasa kipindi hicho nilikuwa bado yani sasa hivi kama sasa hivi bado sifikisha 24 nilikuwa bado. Kwa hiyo nikasema acha ni risk. Kama hivyo nitampublish. Najua nikisha publish taarifa zitamfikia mama yangu.
Lazima.
Kwa babangu sijajua, lakini kwa mama lazima zitamfikia.
Na mama yako ni mtu wa mitandao.
Mamangu ni mtu wa mitandao, yeah.
Sawa.
Kwa hiyo nilipompublish kuna dadangu akarepost, aliporepost mamangu akaona. Akaniuliza, nikasema nimesha risk, acha niibebe hii risk. Nikamwambia ukweli, akasema anafanya kazi wapi, nikamueleza, mnasoma wote? Ndio tunasoma. Yukoje, nitumie picha zake, akamuona
Kwa hiyo yale bali ni positive way au ndio au ni the, because na wewe the way ulivyo address.
in a very positive way. Yeah. Inawezekana ya, kwa sababu nilionyesha kwamba
Na pia sana namjua pia mwanae anaweza kawa pia na vitu kama hivyo.
anajua kwamba huyu mwanangu sio mtu wa
Kwa hivi.
Yeah, ndio.
mambo mengi. Yeah. Kwa hiyo hata nilivyopost akasema okay. Kwa hiyo na yeye unamwonaje upande wako? Upande wake nikamwambia ni mtu ambaye ananikubali mimi na yuko yani hivyo tuko pamoja and stuff. Sio muone kwamba anavuta sio vitu vibaya na kunywa pombe, hapana. We are good. Kwa hiyo akakubali and from there akasema in case of anything unataka ushauri wowote niambie.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 5. Nilikuwa na Madona Salsha. Thanks for your time.
Natamani mbeleni huko nikija kufikia episode ya ngapi again ni wa invite tuweze kushare some ideas. I think tulivyoviongea leo, tukikutana next time naweza tukaongea mambo mengi zaidi. Yeah.
I'm all in.
Muda wote kaka.
Yeah.
Mimi ndio najua nikikucheki Madona, umedondoka Salsha, najua hamwezi mkaniangusha kwenye hilo. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa Sokoni Sushi. Hii ni restaurant inayopatikana PSSF Twin Tower. The best place for you, ukaja na bibi, ukaja na nani for dating, ni sehemu fulani ambapo pametulia hivyo, unaweza ukaja na watu mkafanya small meeting na vitu kama hivyo. Sasa uliniambia kwamba wewe ni mwandishi wa habari, na mimi mara nyingi waga watu ambao na wa invite kama umeangalia kwenye episode zangu zilizopita, waga ndo na hapo wananisaidia kukifunga kipindi.
Yeah.
Natamani utufungie episode yetu leo ya 5. You're welcome.
Ndio. Haya. Mtazamaji, asante kwa kuangalia episode yetu ya 5 kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Salsha Mgosa, nina Lilb3rn na Madona.
Lil Ben Madona.
Naamini umefurahia kipindi, kilikuwa kimechangamka, kila mtu ameongea, tumediscuss.
Vibaya mno, vibaya mno.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa episode ya 5 ni mwanzo wa episode ya 6.
Episode ya 6.
Kwa hiyo usiache kutazama.
Get prepared.
Yebo, I love you.
Also subscribe kwenye YouTube channel yetu Real As We, follow Salsha kwenye Instagram yake Salsha also is Madona, and me Lilb3rn here.
Yes. Yes. Yeah.
So until next time, bye bye.